Kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanaume kutibu changamoto yako ya upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu changamoto hii imekuwa na madhara makubwa kimahusiano na kiafya kwa ujumla. Unataka kufahamu ni madhara yapi ambayo imekuwa ikisababishwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume? Basi ungana nami uweze kufahamu ni madhara yapi yanayotokea mwanaume anapokuwa na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwanza kabisa, mwanaume kukosa kujiamini na kumsababisha kubadilisha baadhi ya wanawake kwa lengo la kuweza kukinga udhaifu wake alionao katika performance ya tendo la ndoa. Namba mbili ni mwanaume kukosa hamu ya tendo la ndoa. Namba tatu ni kuwepo kwa ugomvi kwenye ndoa au kwenye mahusiano na kupelekea hata baadhi ya ndoa au mahusiano kuvunjika kabisa. Kama mwanaume utajisikiaje endapo utaachwa na mwenzi wako kipenzi kwa sababu tu kwamba hauna uwezo wa kumridhisha, hamu yako ya tendo la ndoa iko chini au nguvu zako za kiume zimepungua kabisa? Ondokana na hiyo fedhea uweze kulinda heshima yako ya tendo la ndoa na wanaume wako. Kumbuka kuwa afya yako ndio uwekezaji wako, na kama wewe ni mwanga kwenye changamoto hii, wasiliana nami kwa tiba na ushauri.